Tunaweza tukaketi chini mbele ya Mungu. Kwanza na wasalimu nyote katika jina la Yesu Kristo. Hamjambo? Hata mimi ni mjambo. Nilifika hapa nimepumzika kidogo, na baadaye nikaambia hao wachungaji, hapana, wacha mimi nisikilie mahubiri pale, ndio moto uwaka kabisa. Na uliwaka kweli, umewaka, nimewasikiza wote. Jina la Bwana lisifiwe. Praise the Lord. Now, kabla sijaendelea, tumekuja na Reverend Esther hapa ambaye ni mke wangu, na kama ako hapa tafadhali aje atusalimie katika jina la Yesu Kristo. Thank you Lord.
Kanisa la Bwana, Bwana asifiwe. Nisalamie tu juu ya Bwana. Asanti sana. Nimeona nyuso zenu zimeng'ara kusikia tutaenda swimming, si ndio? Mbarikiwe sana. Nataka tu kuwakaribisha na kusema Mungu ni mwema kwa sababu ametuleta hapa, si ndio? Tushukue neno mzuri itusaidie tukienda huko kwetu, si ndio? Okay, asanti sana. May God bless you. May God bless you. May God bless you.
Basi naona kama watu wamebadilika sura. Wengine naona netawe ni kama yeye, na sana hapa huwa George naona kama ni yeye, saa ingine naona kama sio yeye. Hata wengine walitoka huko kwetu wakiwa weusi, sasa si watabu, wamekuwa weupe hapa. Kwani kuna nini hapa? Shangilieni Bwana Yesu tena. Basi nikasema nikiwa pale, kama tulivyosema kwa shule, work without play makes Jack what? Yes, kwa hivyo nikasema hawa wamama waende huko baharini wakaogelee tena. Labda Roho atawaongelesha huko. Nani anajua? Unajua Roho anakuwa kila pahali. Roho Mtakatifu aliongea na Yesu kwa maji. Alitoka juu mpaka akaja juu yake. Hata wewe atakuja huko juu yako na atasema unampenda. Bwana yetu asifiwe sana. Praise the Lord. Glory to Jesus. Na tukasema wale ambao hawana kinyasa ya kuogelea watanunua huko. Lakini mimi sitakuja huko. Mimi sitakuja huko. Wacha mimi niende, maana hapa beach ni nyingi, wacha mimi niende ingine na nyinyi muende ingine. Baadaye tukikutana kila mtu atatoa story ya. Sio ndio mzuri? Sio ndio mzuri? Hiyo ndio mzuri. Hata wewe Job utafuta beach yako uende kando. Mkiwa na wengine utaonyeshwa na wapi? Na kina Reverend Gatudu hawa na hawa, nyinyi muende beach nyingine. Unasikia? Waende mmoja tu wa kukaa pale karibu na hawa. Bwana wetu asifiwe. Na wachague wenyewe, si mtu ajijigize hapo. Bwana wetu asifiwe sana. I want to think ya kwamba hii conference imekuwa very powerful. It has been very powerful. Unajua wakati mwingine huna haja ya kuhubiriwa masaa mengi. Una haja tu ya kunenewa neno na lianze kufanya kazi katika maisha yako. Unajua wakati nilikuwa naomba Mungu na General Secretary na wengine wakaniuliza, Bishop, what is going to be the theme for this women's conference? Nikasema because they are women of faith, munipe nafasi nitafute theme yake kutoka kwa Mungu. Na nikasikia mara ya kwanza, ya pili na ya tatu ya kwamba wamama wasiendelee kulia. Wakati wa kulia unawekwa full stop, wakati wa kushika maisha ni kuendelea katika jina la Yesu. Na maanisha nini? Usiwe mtu wa kuwa stressed na kitu kidogo kidogo. Mtu uwe shujaa na kujua uko pamoja na Bwana katika jina la Yesu. Hebu nisome tu neno kidogo hapa, maana yangu ni kuwasalimia. In the book of Hosea chapter 2, chapter 6 verse 2. Hosea chapter 6 verse 2 says, after 2 days he will revive us. On the third day he will raise us up that we may live in his presence. Now, wakati ambapo tunafanya maombi ya kufunga, tunafanya sana siku tatu. Wakati ambapo tunafanya conferences zetu, iwe ni conference ya wadada, iwe ni Power and Fire conference, iwe ni ya vijana, tunafanya 3 days and we have a purpose for that.
Jambo la kwanza tujue, wakati Yesu alipokufa msalabani alikaa siku tatu. Siku ya kwanza alikuwa msalabani, siku ya pili alikuwa katika kaburi, lakini siku ya tatu Mungu alimuinua. In the same way Hosea anasema ya kwamba in 2 days he will revive us. Yaani una siku ya jana na ya leo kutubu dhambi na kukaribia Mungu. Blessed be the name of the Lord. Unakaribia Mungu kwa kutubu na kuwa genuine. Your genuineness to God will provoke God's blessings unto you. Do you understand what I'm trying to say? Wewe wakati uko genuine, baraka za Mungu zinakutafuta. You don't need to cry the whole night for blessings. Hauna haja kulia usiku wote ukiitana. Unajua hasa watu wa Pentecostal wanapenda kulia usiku, kulia ngenge ngenge ngenge. You don't have to do all that business. Kile unatakiwa ufanye. Unanisikia? Unajua wamama, Yesu alisema, unanisikiza? Ya kwamba wale watu ambao ni manafiki wanafikiria kwamba kwa kuongea maneno mengi Mungu atawasikia. Lakini Yesu akasema sio wingi wa maneno, ni ile genuineness. Hukuenda, unajua, you don't go to push God with your prayers that God may move. No, you cannot move God with your prayers. But what you can do is present yourself genuinely before God. Na uanze kuattract. Unakuwa magnetic. Unakuwa magnetic to the miracles. Yaani wewe unakuwa unaanza kuvutia, badala ukaenda kutafuta miujiza na ishara na uponyaji, unaanza kuzivuruta kwako, maana kitu ambacho kinahitajika ni wewe uwe karibu na Mungu. Ukiweza kuwa karibu na Mungu, when you align yourself with the will of God, yesterday and today are meant for you to align yourself with the will of God. Nilisema juzi ya kwamba Yesu lisumbukana na maombi wakati wa Pasaka, nilihubiri hiyo. Yesu alisubukana na maombi wakati Yesu aliona kuna msalaba pale mbele, kuna kutundikwa pale mbele. Yesu akaona kuna kushikwa na maaskari, kuna kupigwa, kuna kupelekwa kotini. Hayo mambo yalimsumbua kwa akili, because he could see from a distance because he was God and his spirit could see everything that is going to transpire. Sasa alifanya nini? Alilia kama vile umekuwa ukilia. Alilia vile umekuwa tu ukilia. Si unajua umekuwa ukilia? Ya, alilia hivyo. Na Yesu mpaka akaona kulia kwake hakutoshi, akatafuta watu wengine. Sijui tunasema nini? Ndio tukiuga tena tutasema nini kwa Kiswahili? Wapi yule anaitwa Solomon? Wewe ndio unajua kihapa. Hebu niambie, maana hii sijui kwa Kiswahili na sijui kwa Kiingereza. Yaani Jesu akĩigua kĩeha nginya agĩtũmana wĩra wa gũthiĩ kũiguithio kĩeha. Inasema nini hiyo? Hebu chukua microphone, waeleze vizuri, kuna microphone.
Yesu akasikia huzuni mpaka akaenda
Agĩcaria andũ, akĩmatũma wĩra.
akawatuma watu kazi.
Kama vile mtu akiwa na shamba anaweza kualika watu wawili watatu waje wamsaidie ili hiyo shamba amalize kwa wakati, si namna hiyo? Sasa Yesu akatafuta kina Petro na Yohana na Yakobo. Listen to me very carefully. And kulingana na mitume wote na wanafunzi wote ambao Yesu alikuwa nao, wale watu ambao walikuwa ni top class, top cream, walikuwa watu watatu: Petro na Yohana na Yakobo. Hata wakati Yesu alipanda katika ule mlima unaitwa wa Transfiguration, alienda na Petro na Yohana na Yakobo. Hawa ndio watu ambao Mungu alisema hawatatoka mwilini kabla ufalme wa mbinguni haujafunguliwa kwao. Blessed be the name of the Lord. Na sasa Yesu akaita hawa top cream, ambao walikuwa wameshika maono yake, walikuwa wameshika mambo ya Roho Mtakatifu, walikuwa wamejua kuomba na kusali. Akawaambia Petro, John and James, twende mkanisaidie kuomba because this is too much for me. Lakini wakati Yesu alikuwa anaomba, maandiko inasema anaomba, anasikia hakuna breakthrough. Nani ameshaomba anasikia hakuna breakthrough?
Yaani umejipanga tu kuomba, sasa ile unaomba unasikia ni kama na ninaomba na kama sijaomba. Na ndio nilikuwa nataka kuomba hata siku la saa 7. Na hii maombi ni kama inaenda na tena ni kama haiendi. Nani amekuwa na wakati kama huu? Mpaka unasema acha hata niwache hii maombi kwanza nifikirie. Blessed be the name of the Lord. Sasa huyu mtu anaitwa huyu Yesu Kristo aliita hawa watatu wakaenda mahali panaitwa Gethsemane. Lakini wakati walikuwa wanaomba, maandiko inasema vizuri ya kwamba Yesu aliwaondokea akaombee pale mbele. Halo? Kama vile wewe mkiwa hapa katika kesha ama katika maombi, saa zingine kuna tumambo yako unajua tumambo baya hutaki kuongea mbele ya watu. Hata kama watu wanaomba kwa sauti kubwa, wewe unaondoka kidogo, unaenda pale unaambia no kai umenye. Umenye kaire wa uria kwana. Ukamwira. Ukishaongea hako sasa unarudi kwa wengine. Unajifanya sasa unakuja karibu na wengine. Lakini ulikuwa na jambo yako hukutaka watu wafanye nini? Si unakuwa na kitu hutaki watu wasikie? Hata mimi. Bwana wetu asifiwe sana. Lakini usinipigie makofi kwa hiyo, maana kuwa na kitu ambacho hutaki watu wasikie, unaniambia Mungu akusaidie. Kuna mambo tunataka Mungu atusaidie na kuna mambo tunasema amen. Si ndio? Sasa Yesu alikuwa anataka hiyo kikombe cha kwenda msalabani, hayo mambo yote alitaka yaondolewe. Lakini sasa kuna kitu hakujua. You first of all have to align yourself with the will of God to be able to move forward. Yale mambo yako mbele si shida, yale majaribu yako mbele si shida, mambo ya mume wako si shida, mambo ya watoto wako si shida, mambo ya biashara yako si shida. Shida ni wewe ujialign. You have to align yourself with God. Hebu kuja kidogo. Wewe ni huyu na Mungu ni huyu. Mambo ni mazito, unalia. Ndio. Lakini for you to stop crying, you have to align yourself. You have to come. Maana Mungu atakuja, wewe utakuja, ukuje na maombi, ukuje na kutubu, ukuje na maombi, ukuje na maombi, mpaka muingiane na Mungu. You align yourself with the will of God. You align yourself with the will of God. That's why the Bible is saying that on the first day, after 2 days, He will revive us. On the third day, He will raise us up that we may live in His presence. Yaani hapa mbele Yesu alikuwa tu akiomba na akiita watu wamsaidie kuomba. Hata wakati alikuwa anakuja akawaangalia anakuta wamelala, anawaambia Petro, sasa nyinyi ndio niliita muje mnisaidie kuomba, sasa mmelala. Amkeni. Akienda pale tena akija wamelala. Bwana wetu asifiwe sana. Kuna mambo hautasaidiwa na mtu, utahitaji ujisaidie. Kuna mambo ambayo pastor hatakusaidia. Kuna mambo ambayo kanisa halitakusaidia. Kuna mambo ambayo bishop hawezi kukusaidia. You have to battle it yourself. You have to battle it yourself. You have to take the responsibility of aligning yourself with God. Uje mpaka ushikane na Mungu. Yesu wakati alipoenda akaona hiyo ndio